Hello, ebana mambo vipi Tanzania, mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa. Naomba nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi ambacho kimekuwa kikiruka kila siku hapa hapa kwenye channel ya Mr. Mzawa. Kwa siku ya leo tumekuletea somo. Somo hili leo tutazungumzia yale makosa 10 ambayo wanayafanya wanaume wanavyokuwa na wenzi wao kitandani. Kwa imekuwa ni changamoto kubwa sana, baadhi ya wanaume wamekuwa wakiripoti kwamba wanashindwa kutulia na mahusiano kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo leo nitazielezea. Sababu hizi zipo 10. Sasa before sijaanza kuzungumzia sababu hizi, naomba nikualike uweze kusubscribe kwenye chaneli yangu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tunapokuwa tunaposti masomo uweze kupata notification. Kwa wewe ambaye umesubscribe, asante. Na somo letu linasema makosa 10 ambayo hufanywa na wanaume wakati wa tendo. Kwa nitazungumzia hayo makosa 10 na nitaelezea kwa undani sababu ambazo zinasababisha wao wanashindwa kutulia na mahusiano kutokana na hizo sababu ambazo nitazielezea. Nitaanza na sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni kufeli kuandaa mazingira. Wanaume wengi hufeli kuandaa mazingira kwa ajili ya show. Sasa hili nalo nitalielezea kiundani kidogo. Wanaume wamekuwa wakipata wenzi wao mazingira fulani anashindwa kupeleka mazingira ambayo yanastahili kufanyika kwa hilo tendo. Unajikuta anaanza kuvizia vizia, aidha anaweza kampigia simu rafiki yake, anaanza kumuuliza wewe una geto? Umeona? Hii inakuwa inatokea, anapigia simu anasema kwamba wewe mshikaji, geto liko wazi. Umeona? Sasa unajikuta mtu anakuwa ana paralyze, manake zile hisia zinakuwa zinapotea kwa sababu akili tena anza kufanya kazi nyingine ya kutafuta mazingira ya kushiriki hilo tendo. Kwa hiyo unajikuta anapokosa mazingira kutokana na ile hamu ya haraka haraka, unajikuta anamlazimisha mwenzi wake wanashiriki tendo vichakani. Kwa hiyo hayo mahusiano hayawezi kudumu. Sababu nyingine ni kujidai bingwa. Wanaume walio wengi waga wanajidai mabingwa sana wakati wa tendo. Wao wanajiona kwamba wanaweza kutoa show kali. Sasa anatoa show kali, anajua sasa kwamba mwenzi wake amemridhisha, lakini kiukweli kutoka moyoni mwa mwenzi wake aliyekuwa naye hajaridhika. Kwa hiyo yeye anajiaminisha kwamba ameshamridhisha kutokana na show aliyompa, lakini mwenzi wake hajaridhika. Kwa hiyo lazima afanye utafiti kugundua kweli mwenzi wake ameridhika au la. Sababu nyingine ya tatu ni kufeli kusoma mchezo. Baadhi ya wanaume waga wanafeli kusoma mchezo wakati wa tendo. Anafelije? Yeye anapokuwa anashiriki tendo na mwenzi wake, yeye kuna muda hisia zitaanza kukaribia na za mwenzi wake zinakuwa zinakaribia. Kwa hiyo anaposhindwa kutambua hisia za mwenzi wake zimefika maeneo gani au zimefika sehemu gani, yeye anaangalia hisia zake zimefikia sehemu gani. Kwa hiyo anapokuwa anaongeza speed ya kupumping kwenye show, maanake anajikuta anaanza kujali hisia zake, anashindwa kuangalia hisia za mwenzi wake zinafikia wapi. Matokeo ya pala anajikuta yeye anawahi kufika kileleni kuliko mwenzi wake. Kwa hiyo anajikuta ameshiriki tendo lakini hajamridhisha. Sababu nyingine kutaka kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Wanaume baadhi waga wanajikuta wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Anapokuwa anashiriki tendo, tunajua mwanamke unaweza ukamshika sehemu tofauti tofauti, lakini mwanamke kuna sehemu ambayo ukimshika unamjengea hisia zake zinasogea. Sasa mwanaume anashindwa kutambua nimshike sehemu gani. Sasa unajikuta wakati wa tendo mnashiriki, alafu baadaye ukamshika sehemu ukaona kabisa kwamba kuna hisia zimemuijia. Sasa unashindwa kutulia hiyo sehemu ambayo umemshika, unaondoa mkono unamshika tena sehemu nyingine. Umemshika paja unaondoa mkono unamshika shavu, unaondoa mkono unamshika sikio. Kwa unajikuta unapoteza ule uelekeo kwamba unashindwa kufocus kwamba focus na kitu gani. Kwa unajikuta unashindwa kuhimili sehemu ambayo umeishika. Kwa unajikuta haueleweki, unashika huku unaondoa, unashika huku unaondoa. Kwa hiyo kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja nayo pia haileti show nzuri wala haiwezi kafanya tendo likawa vizuri. Sababu nyingine ni kujali hisia zako. Kuna baadhi ya wanaume hupenda sana kujali hisia zao, wanashindwa kujali hisia za mwanamke. Sasa mwanaume kama huyo, yeye anaangalia yeye hisia zake zimefikia wapi. Anaposhindwa kujali hisia za mwanamke, manake yeye anatimiza haja yake. Akishaona ameshafika kileleni au amekojoa, yeye anavaa na kuondoka. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni changamoto ambayo haileti show nzuri kwenye mahusiano.
Sababu nyingine kusahau sehemu muhimu. Kuna baadhi ya wanaume wanashindwa kutambua sehemu muhimu za mwenzi wao wanapokuwa wanashiriki tendo, kwa sababu mwanamke tunajua kuna sehemu mbalimbali ukimshika hisia zake zinaongezeka. Kwa hiyo baadhi ya wanaume husahau hizo sehemu husika kuzishika pale anapokuwa anakutana mwenzi wake, lakini anapokuwa yupo nyumbani kwake, yuko peke yake, bifaja kukutana naye, anajua kabisa amepanga kwamba nikimshika hapa, nikimshika hapa na hisia zake zitakuwa vizuri, lakini anapokuwa anakutana naye sasa wakati wa tendo anajikuta anasahau kufanya hivyo. Sasa anaposahau kufanya hivyo anajikuta ameshiriki tendo na mwenzi wake ameshiriki vizuri, lakini hajamridhisha. Kwa hiyo unajikuta hayo mahusiano ndo pia waga yanashindwa kudumu. Sababu nyingine wanaume hushindwa kumwandaa mwanamke. Tunajua ili ushiriki tendo kikamilifu vizuri lazima umwandae mwanamke ili aweze kushiriki tendo vizuri. Mwanamke anapokuwa anakuja tu na hisia zake, hisia, lakini hajajiandaa bado. Natakiwa umwandae kwa sababu kuna hormones ambazo waga zinatumika kwa kila binadamu kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa ajili ya tendo. Mfano tukizungumzia luteinizing hormone. Luteinizing hormone kwa upande wa mwanamke waga inafanya kazi ya kutengeneza zile mucus, ule ulainishi, uteute ule sehemu za asili za mwanamke. Kwa ile kisa tengenezwa, manake inatengeneza njia inakuwa ni nyepesi, inakuwa ni ya kuteleza, unapita kiulaini. Kwa hiyo mwanaume ukishindwa kufanya hivyo kuna changamoto ambazo zinajitokeza, manake mwanamke utakuwa haujamwandaa kikamilifu kushiriki tendo. Kwa hiyo ni lazima tumuandae, mshike sehemu nyeti ambazo zinamfanya awe na hisia kwa ajili ya kumwandaa mazingira ya tendo ili aweze kushiriki kikamilifu. Sababu nyingine ni kuwa na papala. Kuna baadhi ya wanaume wanakuwaga na papala wakati wa tendo. Anaenda na mahisia yake manjanja, amejaa, anafika pale ana papala, yani anashindwa kumwandaa mwanamke. Kwa hizo papala ndo zinazomfanya mwanaume anashindwa kushiriki tendo kikamilifu. Unajikuta muda mwingine anawahi kufika kileleni ambao tunaita premature ejaculation. Sasa ikitokea hiyo premature ejaculation, usitegemee kabisa kwamba mwanamke umemridhisha, utakuwa hujafanya kitu chochote. Kwa mwanamke anaweza akakutana na mwanaume mwingine rijali akashiriki naye tendo akapata show nzuri. Kwa hiyo hizo papala pia hazitakiwi wakati wa tendo. Tuliza akili yako, kunywa maji. Ukisha kunywa maji mwili unausisimua, unaumpoza kwanza. Ukishaupoza manake kama kulikuwa na hisia ambazo zilikuwa zimekaribia zitabonyea, zitarudi. Baadaye unamwandaa, unashiriki tendo kikamilifu. Sababu nyingine ni mwanamke kumvunjia nidhamu. Kuna baadhi ya wanaume waga wanawavunjia nidhamu wenzi wao. Hii anamvunjiaje? Wanaume unajikuta ameangalia filamu, ameangalia movie, kuna michezo fulani ambayo anaiona kwenye movie. Kuna wengine wanaangalia kwenye michezo, kwenye picha za ngono, hizi picha za utupu. Sasa akiangalia kwenye hizo picha, anapokutana mwenzi wake anamlazimisha na yeye au anamtaka afanye hivyo vitu ili tu yeye akili yake iridhike. Sasa anapokuwa anamfanyia hivyo, si kila mwanamke anaweza akafanya hivyo vitu ambavyo unaviona. Wanawake wanatofautiana. Kwa hiyo wewe ukiona hicho kitu kimefanyika sehemu, si lazima na mwenzi wako aweze kuvifanya. Kwa hiyo unapokuwa unakuja na imani ya kwamba kikufanyia hiki ndio utaridhika zaidi, kwa hiyo unajikuta unamfanya mwanamke anashindwa kukupenda zaidi kwa sababu unalazimisha kufanya vitu ambavyo yeye havipendi. Kwa hiyo kule tunaita kumvunjia nidhamu. Kwa hiyo hizo ni sababu 10 ambazo nimekuandalia hapa ambazo zinasababisha mwanaume ashindwe kuvikamilisha pale anapokuwa na mwenzi wake kitandani. Kwa hizo sababu ndo zinapelekea kuvunjika kwa mahusiano. Asante sana kwa wewe ambaye umezidi kunifuatilia kwenye kipindi cha Afya na Kizazi siku zote. Naomba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe kwenye channel yangu ya Mr. Mzawa ili siku tu tunapoposti masomo yaweze kukufikia kwa uharaka zaidi. Asante sana na kutakia siku njema.